Si unaelewa? Hiyo sasa hiyo ipo. Unaweza ukawa na kismati lakini kazi yako wala haionekani. Ukawa tu na kismati.
Miraji hapo hapo nakuzungumzia watani zako, tuzungumzie maanake tarehe 8 kutakuwa na shughuli ambayo itawakutanisha wote, wewe na mtani wako. Kwa namna ambavyo umemtizama akicheza na Augsburg, zipo combination kadhaa ambazo zilianza. Mwanzo ilianza ya Chama pamoja na Stephane Aziz Ki, baadaye wakiingiza mastreka wawili kwa maana Prince Dube pamoja na Jean Baleke. Nikitaka uelezee combination hizi vipi, haziwezi kuwasili katika mchezo wenu wa tarehe 8?
Unajua Isa Dede unaizungumzia dabi. Ushanaelewa? Unaizungumzia dabi. Unajua kuna mpira wa Kiafrika afu kuna mpira wa Kitanzania. Si unaelewa? Mpira wa Kitanzania mzee wangu, hata kama ukiwa na level vipi, unaweza kuja kuumbuka na level yako. Tena ukaumbuka sikio ukacheza vibaya mno, hasa hizi kwenye dabi. Sisi kipindi tupo bora ndani ya misimu hii,
Mitano.
ndani ya misimu minne sisi tupo bora. Tena tupo bora kweli. Tuna wachezaji ambao Isa Dede National Ahli mwenyewe anakuja kupiga hodi. Si ndio? Yanga alishatufunga tena sio mara moja. Tena sio mara moja. Alishatupiga faula Bernard Morrison, alishatufunga Zadi Mauya. Umeona? Hizo mechi zote tofauti. Ushanaelewa? Na ukiangalia kikosi cha Yanga na kwetu sisi ilikopo mbingu na ardhi. Unazungumzia ni dabi, Isa Dede. Dabi haitabiriki. Ndio maana mimi ninavyokuwa
Lakini msimu wote si mtakuwa bora. Msimu wote si mtakuwa bora.
Ndio maana si tupo bora na Yanga po bora, tunakubali uwezo wa Yanga. Umeona? Tunakubali uwezo wa Yanga. Yanga wapo bora na sisi tupo bora. Lakini unachozungumzia wewe unaizungumzia hiyo ni dabi ambao ni mchezo ambao utabiriki. Unaweza ukamaliza maneno afu ukafika uwanjani usiamini nini kimetokea. Sijui unanielewa? Isa Dede, mpira wa Kitanzania upo kipekee. Ukitaka kuamini, kawaoji wazee wa 10 wa Yanga. Nenda pale Jangwani, kawaoji wazee 10 wa Yanga wazungumzie kuhusu dabi. Hawezi kukwambia ubora wa Stephane Aziz Ki, kuna kitu atakwambia wao wapo bora. Alafu ndio utajua mpira wa Kitanzania upo kipekee. Nenda kawaoji wazee 10 wa Yanga, nenda kawaoji wazee 10 wa Simba.
Kwa hata mbinu
Huku wazee 10 wa Simba hawezi kumzungumzia Jean Charles wala Gostino Kojefa wala hamzungumzii ubora wake. Si ndio? Ila kuna kitu atakizungumzia.
wala mbinu za
Wala mbinu za makocha hawezi kuzungumzia, ila kuna kitu watakizungumzia. Ndio utajua tofauti. Mpira wa Kiafrika
Hicho kitu ndio kitakuwa kinacheza.
yani ndo 90% wao ndo wanaamini kinaenda kumaliza mechi. Sio, unanielewa? Sasa tuache Isa Dede kwa sababu hivyo vitu vipo, ndio maana vimeandikwa mpaka kwenye vitabu vya dini. Ushanielewa eh? Na ukiona kitu chochote kimeandikwa kwenye kitabu cha dini, sio 99%, iko 100% kipo. Ushanielewa bwana Isa Dede? Kwa hiyo ni jinsi ya matumizi yako wewe unakitumia vipi. Kwa hiyo bwana Dede, tusubiri tuone tarehe 8 itakuwaje.
Watu wengi wanaokutazama kupitia pale nyumbani wakiwa wanataka uwapangie kikosi chako cha Simba Sports Club ambacho wewe pengine labda unakiwaza au kwa namna ambavyo umefuatilia wachezaji wote.
Unajua Isa Dede, unajua mziki wa Simba sasa hivi bwana Isa Dede, unaweza ukawa unarusha jezi tu. Yoyote ataichukua anaanza.
Tupe first tu.
Sijui unanielewa?
First team.
Unajua golini unamweka Ali Salim. Umeona? Kwa sababu Mwarabu wa Morocco kidogo ana injury. Golini unamweka Ali Salim. Sijui unanielewa? Fullback mbili unamweka kama kawaida Kevin Kijili. Unaweza kumuita Dani Alves, anakupa kila kitu cha mpira unachokihitaji wewe. Dani Alves, Kevin Kijili. Anakupa kila kitu cha mpira unachokihitaji wewe, Isa Dede.
Mama yangu.
Sijui unanielewa? Fullback tatu. Bwana fullback tatu mwanangu atanisamee, familia yangu. Zimbwe, damu yangu. Lakini inabidi siku hiyo nimfanye hivi. Huku nimefumba macho. Sina muonea aibu.
Kapteni.
Kapteni siku hiyo anatusubiri. Huo mziki huo unakugia bwana Isa Dede huo. Hiyo huyo hiyo na Zamalek ujue hiyo. Hiyo na Zamalek hiyo finali hiyo shirikisho hiyo.
Mmechukia hiyo.
Hiyo tumechukia hiyo, hiyo Warabuni tumetoa suluhu, alafu tupo Benjamin Mkapa hapo. King Faida anaturusha. Alafu Fadlu anakuambia ile kombe leo linabaki hapa ili tuondoe ngebe. Oya we, Isa Dede wewe.
Tatu anazima noma hapo.
Mtoto atu sokoni hiyo. Hiyo Benjamin Mkapa hakuna pa kutemea mate. Yaani na siti moja tumekaa watu wanne. Isa Dede bwana wewe. Tatu hakuna noma. Tatu hakuna noma Burkina Faso hiyo. Hiyo national team inazima kama kawaida. Haitokei sababu hiyo. Hiyo inaanza national team.
Namba 4 Che Malone Fondoh, kuta wa Iliko. Oya Isa Dede.
Electrical fence.
Huyo juu anaenda chini anaenda. Kuna mtu mmoja tu ndo alikuwa anamfelisha. Isa Dede tulikuwa tuna maduka baba. Wewe acha ila Dede.
Mmepata sana shida.
Ndio maana alikuwa anasema mbona muongei? Kumbe watu wamekausha tu. Wamemchoma yule. Namba 5 usiulize, Karabosha Mo, mtu kaenda juu Isa Dede. Mtu kaenda juu futi 6 afu mtu kanuna kweli.
Amechukia.
Mtu kachukia. Oya Benjamin Mkapa King Faida anaturusha. Wewe unatokaje wewe? Sasa uliza namba 6 hapo.
Namba 6 nani hapo?
Zake 6. Michael Obi Agostino Kojefa. Huyo kabla hajaja Tanzania alimfuata Michael Obi. Baba nende Ulaya au nende Tanzania? Akaambia kwanza nenda Simba kasafishe nyota. Agostino Kojefa huyo. Mama anakamata dimba lake la chini.
Anatoa tu maelekezo.
Namba 7, ukienda Zambia wanamuita mfalme King Joshua. Mfalme wa Zambia. King Joshua mfalme wa Zambia. Hiyo 7 hiyo. Sijui unanielewa. Ukienda Zambia, wewe nenda kaulize bwana nataka niende kwa mfalme. Unaambiwa mfalme wa kwanza King Joshua, nenda kwao. Unapelekwa. Sasa uliza namba 8. Haya.
Namba 8 hapo.
Inapatikana Manchester United. Debo Dribo. Mwite Debo Dribo. Sijui unanielewa? Deborah Fernandez pale anakamata namba 8. Mwanamume kanuna. Mimi napenda kumuita Michael Essien.
Anatoa maelekezo.
Yaani chini na Michael Obi, juu na Michael Essien. Hatari hiyo, Chelsea ya moto hiyo. Wewe nene. Namba 9 usiulize na Carlos Tevez. Carlos Tevez.
Mnyama.
Mtu mmoja kajititia hivi. Anatoka zake Uganda tu hapo.
Sio mbali.
Steven Mukwala, Carlos Tevez pale 9 pale. Huo mziki nakwambia anazama leki huo. Sasa namba 10 anaturusha sasa namba 10.
King Faida anawarusha juu.
Sasa namba 10. Ai. Ivory Coast mpaka leo analia. Mwite Cleberson, Jean Chazi. Cleberson. Kama angalia Cleberson 2002 afu mwangalie na yule, tofauti yao mabara tu dede.
World Cup hiyo.
Tofauti yao mabara, yule Afrika huyu Amerika, basi hawana tofauti nyingine yoyote. Hawana tofauti nyingine yoyote saa dede. Sasa uliza sasa namba 11.
11 nipe hapo.
11 Rastaman. Rastaman.
Kibu.
Rasta oh, Kibu. Kibu anachezea wapi huo mziki huo? Kibu anachezea wapi huo mziki? Simba pale mwenye rasta ndefu sasa hivi nani? Nani? Awesu Awesu, fundi wa mpira. Mama 11 hiyo. Na midfielders.
Tatu.
Cheza sasa. Cheza hapo kati.
Kuna Obi, Essien,
Naobi Nesieni na mwenyewe pale Awesu Awesu. Huyu ukienda pale Temeke. Ukienda Temeke wanamuita King of Jangwa. Nenda pale Temeke kamuulizia Awesu Awesu. Ile kama hilo jina Temeke Temeke hawalijui Temeke pale. Nauli yako njoo uchukue hapa kuna teni.
King of
Nenda Temeke bwana, namuulizia King of Jangwa. Kama anakwambia huyo sio Awesu Awesu, kuna teni lako hapa nauli ya kukusumbua.
kwa mziki uliotaja huo, manake hapo Zamalek anaulizwa atatoa atoe.
Half time kashakula tatu. Half time kashakula tatu.
Amumwangalie usoni.
Afu ndo baadaye sasa unapunguza midfield, unatoa Awesu Awesu, unamwandika ladha Chasambi, ugali moto mboga moto, watu wanaondoka tu dede. Unauliza tena? Watu wanakimbia tu dede. Wa dede. Yaani katika siku ambayo mzee wangu utakosa burudani na utakuwa umefanya kosa kubwa mno kukosa tarehe 3.
Simba Day.
Nakwambiaje? Kukosa tarehe 3.
Ubaya ubwela.
Tumerudi. Yaani lile pira la Simba unalijua wewe lile lilikuwa kwenye frame lile limerudi lote. Afu Fadlu sasa sijakwambia sifa ya kwanza Fadlu. Tunacheza kama Real Madrid, yani kila mtu anakaba, kila mtu anakimbia. Kila mtu anakaba, kila mtu anakimbia.
Umri unaruhusu.
Kwani mpira siku hizi wanacheza nani duniani?
Vijana.
Kumbe unalijua Isa Dede.
Miraji, tumezungumza vya timu kwenye first 11 lakini hatujagusia kwenye uongozi. Tumeona jana amerudi Rweyemamu, meneja wa timu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu sifa zake bila shaka
Rweyemamu anajulikana mzee Salu. Ni mtu ambaye ana nidhamu kwanza kwa wachezaji, muona mpaka kwa viongozi wake. Ukitaka kuishi vizuri na wachezaji, kwanza mwenyewe lazima uwe na nidhamu. Kwa sababu mchezaji anaweza kana shida yake mwenyewe binafsi.
Sasa kama wewe nidhamu hauna, hawezi kukwambia. Ndo mchezaji unampa mechi, akupi kile unachokihitaji, kumbe kuna kitu kichwani kinamsumbua. Nani wa kumwambia zaidi ya meneja ya timu? Meneja ya timu ngoma kulipelekwa kwa uongozi wa juu. Roimamu ana nidhamu. Ndio maana Roimamu aliweza kuandaa timu ya vijana iliyokuwa bora. Ndio maana Roimamu aliweza kuandaa wachezaji kama kina Luis Jose Miquissone. Ingawa lugha tofauti, lakini walikuwa wanaelewana. Wewe huyo mtu unamuonaje? Mimi na wewe lugha tofauti, lakini tunaelewana. Roimamu kwanza ana nidhamu, anajua kuishi na wachezaji. Alafu sasa soshe ni mchezaji, ni kiongozi ambaye akisema bwana mechi hii tunahitaji, wachezaji wanaelewa nini kaongea meneja. Kwa hiyo mimi kwa kurudi Roimamu ndo kauli ile ile, ubaya ubwela. Inaendelea vile vile. Yaani zile nondo zinarudi. Mimi nimefurahi sana kurudi kwa Roimamu.
Na Roimamu katika historia yake ni kwamba ameitengeneza Simba ikiwa na nidhamu kubwa sana.
Sana.
Tukirejea nyuma sakata la baadhi ya wachezaji kama Bernard Morrison, Jonas Mkude, yeye alikuwa meneja wa.
Ndio. Ndio.
Unadhani sasa kuelekea msimu ujao mambo yatakuwa
Yatakuwa vizuri zaidi kwa sababu wachezaji kwanza walioingia wanajua nini malengo ya timu. Alafu uongozi upo sehemu moja sasa hivi. Ukija kuangalia kama Roimamu alishakuonesha nidhamu toka kwa wachezaji ambao walikuwa wakubwa, akiwa Bernard Morrison. Katoroka kambini anarudi kachoroa mstari. Kama huyu anaingia mimi natoka. Kama Bernard Morrison anaingia ndani mimi natoka. Yaani maana yake kama Bernard Morrison anabaki kwa Simba, basi mimi naondoka Simba.
Kwa hiyo viongozi wachague nani
Nani abaki? Aliondoka Bernard Morrison. Huyo ndio Roimamu. Nimekupa sifa moja Roimamu. Nikija kukupa sifa ya Simba B la kina Jonas Mkude, mzee wangu acha. Wale Roimamu aliwaambia mchezaji yote anayefuga rasta achezee hii timu.
timu ya vijana?
Walinyoa wote wachezaji wa kina Jonas Mkude wale. Wote wale walinyoa kina Mkude, wote walinyoa rasta wale. Wote. Unachezaje wewe B una rasta afu Mbobani naye yupo A. Kuna tofauti gani? Yaani Boba anaende saluni na wewe uende saluni. Mkasafishe rasta. Huyo ndio Imamu. Sijui unanielewa? Ubaya ubwela. Sisi tumerudisha watu. Salu, nisikilize kitu kimoja. Sisi tunaandaa timu. Hatukatai kufungwa, hatukatai kusuluhu, hatukatai kushinda. Hatuhitaji kuoneshana vidole.
Anakulia kutoka chini.
Yaani tunapopata matokeo yoyote katika haya matatu, ila hatuhitaji kuoneshana vidole. Tunakubali tumefungwa, tunampa respect mpinzani wetu. Na tunajua wapi tumeteleza, ndio mchezo wa mpira. Hata kama ukishinda 20 lazima makosa utafanya. Sasa tuhitaji kumuonesha kidole, Agostino Kojefa kachukua pesa. Tunajua leo kuamka vizuri. Ya Salu, ubaya ubwela, njoo tarehe 3. Njoo tarehe 3. Umuone Edwin Balua ni mwingine kabisa.
Asikose.
Na wanasema kocha amempenda sana Yusuf Kagoma, lakini kwenye
E bwana, nisikilize kauli tena meza. Meza katika Awesu Awesu au Yusuf Kagoma. Yaani huo ndo tunaenda kumuimba mmoja wapo. Katika hao wawili kuna mgeni mmoja pale anatoka pale. Simba ile ndio inarudi. Ugali moto mboga moto. Unatoa Emmanuel Okwi, sijui unanielewa? Unatoa Okwi, unapunguza pale midfield pale Mzamiru Yassin. Umeona? Unaingia Niyonzima, unaingiza Rashidi Juma. Mechi na FC Vita hiyo wewe.
Niyonzima na
Oya wewe. Ndio hii hapa sasa inarudi. Unatoa Awesu Awesu, unaingiza Ladack Chasambi. Sijui unanielewa? Unamtoa Carlos Tevez unamuingiza Fred Michael. Funga funga. Ndio Simba hii.
Valentino yuko benchi hapo.
Hapo Valentino yupo benchi hapo. Si unanielewa? Team captain tunaambia oya wewe subiri mechi na Mtibwa hii Zamaleki. Kapombe mechi zipo nyingi, hata Mapinduzi anaweza akacheza, sina kombe.